Haya, patanisho ya leo. Jambo patanisho, mimi naitwa Macharia Obadia, miaka 26, kutoka Eldoret, Uasin Gishu County. Ningeomba mnipatanishe na mke wangu anaitwa Doreen Adhiambo, ana miaka 25. Tumekuwa kwa ndoa zaidi ya mwaka mmoja, ilhali hatukuwa tumefanikiwa kupata mtoto. Tulikosana na bibi yangu January 2021 baada ya yeye kutoka kwa nyumba akisema kwamba ameenda kazi, na hivyo ndivyo alienda na hajawahi rudi. Nikimpigia anakata tu simu zangu na hakuna chochote ambacho nimemfanyia. Nambari yake amenipa. Haya, jua hizi wanadada sasa ile wanaamua kuondoka watupatiangi signal. Unapikiwa mayai fry vizuri, sausage hapo na chips. Unaambiwa see you darling. Hiyo ndio siku ya mwisho, ndio huyu jamaa analeta patanisho sasa, anasema aliondoka tu bila sababu, bila kumuaga, akimpigia simu apokei. Kwa hivyo acha tumpate bwana Macharia tusikie vipi.
Hello.
Macharia, hata uwezi ngoja simu ilie mara mbili jamani.
Oh yes. Naam.
Mimi naitwa Ghost Mulee na kupigia kutoka Radio Jambo.
Naam.
Naona uko Eldoret.
Niko Eldoret, Uasin Gishu County.
Sasa Macharia, nini ilifanyika na Adhiambo?
Naam. Adhiambo tumekaa naye kwa huo muda ambao nimetuma kwa nini kukupa kwenu.
1 year.
Yeah, almost one year. But tulikuwa tumefanikiwa na mtoto yoyote lakini tulipokuwa tukizungumza naye, kuna wakati last year tulikuwa tumekosana naye mwezi wa 6. Akanieleza ya kwamba anatoka naenda, akatoka akasema naenda kwa dada zake kutembea, nikampa ruhusa na akaenda, kisha akarudi kwangu. Tukakawia kwa muda. Nikamueleza kwa kwani unapenda kutembea sana kwenu na kwako huwezi kaa sana hata ini hali unipe mtoto, unizalie hata mtoto mmoja. Ile jambo lilimuuma sana na kusema ya kwamba nimemuita the word tasa.
Ah, kwa hivyo wewe vile ulivyouliza hilo swali, yeye akachukulia labda ni kama yeye ni tasa.
Naam. Naam, alichukulia hivyo, but vile nilikuja kufuatilia mwishowe, niliona ni company.
Ni kama?
Ni kama company ambaye anatembea naye ni mbaya.
Oh, ni kama wale watu ambao wanatembea na wao.
Ndipo nasema hivyo, alafu mwishowe akarudi kusema ati sijui wazazi wangu wanamdharau.
Wazazi wako.
Ndivyo, na alikuwa ananieleza ati wazazi wangu wanamdharau, wampendi, sijui alikuwa anataka wampende kiasi gani na ni mimi nilimuoa, unaona.
Okay. Sasa
Wakati alitoka alinieleza ni kazi anaenda, lakini hata si kudhani ni kazi. Kwa ajili unajua alinieleza mimi nitaenda na nirudi haraka, hata siendi kukaa, nitarudi mwezi wa 4 kwa hapo hivyo wa 3. Wakati alienda akakaa kwa muda, nikampigia simu akaanza kuninogonezea kwa matusi.
Ah. Adi.
Ya, alianza matusi. Hata juzi nimempigia simu akanieleza ya kwamba ni wrong number.
Unajua hata mimi niko na wasiwasi kupigia Adhiambo. Wao wanadada wanaitwa Adhiambo Akinyi.
Aha.
Ni balaa.
Ah?
Sasa mara ya mwisho mmeongea ni lini?
Ilikuwa sijui Saturday ama Friday, hapo hivyo kitu Saturday.
Ulimpigia akasema nini?
Nilimpigia nikamsalimu tu, nikamuuliza, nilimuuliza unapangaje? Akanyamaza kuongea.
Okay, na ndio kwa sababu nataka kujua msimamo wake.
Nilikuwa nataka nijue msimamo wake.
Kwa hivyo wazazi wako tayari wanamjua?
Wanamfahamu vizuri sana, hata walikuwa wamempenda. Nimfungulie hata kazi maji.
Ulimfungulia biashara?
Nimfungulie biashara kibandani.
Salala. Na wewe
Tulikuwa tukiishi pande inaitwa Langas.
Langas, najua Langas hapo Eldoret. Sasa
Wakati tulikuwa tunaishi kwa ploti ya babangu.
okay.
Wakati tulikuwa tunaishi kwa ploti ya babangu, wakaenda wakanogozana na kazini yangu. Kuna kazini yangu anaitwa Simon. Sasa walikuwa na bibi yake, sasa wako wanaelewana. Wakatusiana, yeye akaanza kuongea maneno urogi. Sijui hiyo maneno ilikuja ikafikia wazazi wangu ama ni nini. Alafu naye akasema ati wazazi wangu wanaona ile pande juu yule analipa, sisi tulipe. Juu tulikuwa tumesaidia pale pa kujishikilia kwa muda.
Okay.
Ndiposa tukatoka tukaenda kukomboa pale pengine, tukakawia kidogo, tukapata pahali pengine ambapo tulirudi kuteremshwa ya Mumbi huku ya Mumbi chini.
Ah, okay. Anyway, hiyo story ni sawa, acha nimtafute Hadis nisikie atasemaje na kama itawezekana mrudiane, lakini hapa I am ready for hata sijui, lakini nitajaribu.
Naam. Naam. Naam.
Okay.
Asante. Wewe usikate simu, wacha ngojea dakika 2 tutajaribu kumtafuta Adhis, eh?
Okay, thank you.
Wacha nimtafute ADHIAMBO tusikie mambo yako vipi. Masha uko kwa line.
Naam.
Haya, ngoja tutafute Adhis. Hapa I'm expecting trouble. Telling you Adhis Akinyi. Hey. Ngoja tuone, labda is a different one.
Please enter your complete.
Cha tungoje, simu tayari tumepigia Adhis. Naita nakerekeza. Simu inaita tu jamani. Hello? Ah, bado.
The number is not answering.
Please enter the number you wish to call.
Tafadhali ADHIAMBO, kama unatusikiza chukua simu. Hata kama umeamua nini uweze kumwambia Bwana Macharia ili tumalize hii mambo. Unajua ulitoka tu kasema ni kama unarudi, lakini mpaka sasa hivi na ni vyema kuweka closure katika mambo mengine.
Please enter your.
Acha tumjaribu Adhis tena. Haya, simu inaita. Adhis ameenda wapi jamani? Unajua kama kawaida huwa ameshaongea na producer akaambiwa ategee simu, ikakuwa ni sawa. Sasa sijui Adhis. ADHIAMBO, tafadhali pokea simu tumalize hii maneno.
The number is not answering.
Please enter the number you wish to call and then
Masha, najaribu kupigia huyu ADHIAMBO apokee simu.
Yes.
Sijui kama asubuhi wewe umpigia.
Sijampigia kwa asubuhi leo.
Hujawahi kumpigia asubuhi?
Muda tatu sijaongea kwa naye tena.
Okay, nashangaa maana yake simu inaita tu lakini apokei, nashangaa ni kwa nini.
Okay.
Kwa hivyo wacha nijaribu mara ya mwisho.
Okay.
Ikikataa pia tunakubali. Maana sasa huwezi mforce, labda yualala, huwezi, labda iko shughuli fulani, you never know.
Please enter.
Kwa hivyo acha tumjaribu ADHIAMBO tena mara ya tatu. Ikikataa pia tunakubali. The boy child tuko na shida sana. Pata matatizo.
Hello.
Adhis.
Eh.
Habari asubuhi.
Poa.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Mi naitwa Ghost Mulee na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Si umeshawahi kusikia Radio Jambo ADHIAMBO?
Eh. Eh.
Kitengo ya patanisho, mbona unacheka jamani ADHIAMBO?
Mayo. Eh.
Sasa kuna huyu jamaa anajulikana kama Macharia Obadia.
Eh. Eh.
Anasema kwamba mmeoana kwa mwaka mmoja, lakini wewe uliondoka bila kumwambia, sijui ulisema unaenda unarudi, na mpaka sasa hivi haujarudi, na anasema kwamba akipiga simu unamkatia simu.
Eh. Wa leo nimepatikana. Ai, mwambie ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ati
ADHIAMBO,
hiyo inakaa ndoto.
kwa nini?
Wapi Radio Jambo, hiyo ni ndoto.
Ni Radio Jambo ADHIAMBO.
Mama yo we Nyasaye. Sawa, ang'o timre, ang'o timre.
Aya, sikiza ADHIAMBO.
Eh.
Macharia anasema kwa nini umemtoweka na yeye bado anakupenda, anataka urudi kama bibi yake. Yuko hapa kwa line. Macharia, ongea na this.
Naam. Halo.
Eh.
Habari ya Dori?
Poa.
Uko salama?
Eh?
Umeamka mzuri?
Eh, nakupata.
Hata mimi nimeamka tu poa. Nilikuwa nataka
Eh.
nikuombe tu msamaha kwa yale yote nilikukosea. Ni kweli huenda nilikukosea na sijui.
Gai, unanipeleka Radio Jambo.
Si ndio? Kwani uko shida kwa Radio Jambo?
Hai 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 hai.
Mimi ni shabiki wao kabisa.
Sasa unanipeleka Radio Jambo, yani sirudi kwa lazima sirudi.
Adhiambo, sikiza Adhiambo, Adhiambo acha kusema hivyo. Sikiza Adhiambo. Radio Jambo kawaida patanisho huwa ni watu wawili wamekosana na tunajaribu kusaidia watu.
Nyasaye. Ah, mimi niko na swali.
Unaelewa? Swali yako ni gani Adhiambo?
Amekwambia nini alinifanyia kwanza?
Yeah, anasema wewe uliondoka, hajasema alikufanyia chochote. Hebu alifanyia nini Adhiambo?
Mimi aya aseme, wacha jiseme, lakini mimi hiyo imeniua roho mimi.
Okay, vile ameni
Ai, sasa hii kila mtu tu ananisikiza. Ai, hii ni aibu gani jamani?
si aibu Adhiambo. Kwa nini unasema ni aibu jamani? Si ni kuongea. Na unajua watu wanasaidiana kwa patanisho Adhiambo.
Mama yo Nyasaye.
Manake unajua kama ndoa yenyu labda iko na shughuli fulani, sisi pia tukisikiza inatusaidia pia sisi kutengeza ndoa zetu, kwa sababu ndio kwa sababu inaitwa patanisho. Watu wawili wamekosana, mnakuja pamoja, mnaelewana, kama ni msamaha mnaombana msamaha, alafu ikisha mnarudiana kama itawezekana. Kama itawezekana pia tunakubali. Na Bwana Macharia anasema bwana nakupenda sana, na yeye amesema ile kitu labda ilikuudhi.
Hii ya leo ni ngumu. Kwani mmeanza aje? By the way, mimi sikuwahi jua kama saa hii mtu ai ai ai. Sawa, ongeeni.
Adhis, ni nini mbaya yawa?
Ongea wacha, hakuna shida.
Sasa Bwana Macharia anasema hivi. Anasema ndio mmekaa mwaka mmoja hamna mtoto, na siku ile alikuwa anasema wewe unapenda sana kutembelea dadako, alafu ukitembea huko ukikuja, yani hampatii time. Na Sele alisema kwamba anataka at least umpatie mtoto, ni kama ulikasirika na ukaenda. Sijui kama hivyo ndio ilikuwa.
Jieleze tu mama yo. Ah, hii ni ndoto, si mi sipigiwi na Radio Jambo.
Hii ni Radio Jambo, mimi naitwa Ghost Mulee Adhiambo. Kwani unafikiria ni nani anakupigia? Sasa Adhiambo, hebu niambie, mtarudiana na Masha ama ni vipi?
Anipee muda.
Masha, ongea na mke wako ndio tumalizie hii maneno.
Mama sawa.
Halo Doreen. Kwani kusikiza kwa Radio Jambo ni kitu mbaya? Si kitu mbaya, unajua. Ah?
Ongea tu lakini umeshaniumiza roho sana. Ongea tu.
Haki nilikuumiza, lakini mimi nakuomba msamaha. Unajua sikupenda kwa mtu, huenda nakosa na juu, unaona?
Kwani umeanza aje kusikiza Radio Jambo?
Lakini kurudia kosa ndio inakuwa makosa. Mimi nakuomba msamaha kwa yale nilikukosa. Ni kweli sikatai nilikosa, unaona? Lakini mimi nakuomba tu urejee tu kwa boma yako ili tupate kunini kuendeleza mpali penye tulikuwa tumeachiliza, unaona?
Mama sawa.
Ah? Inali Doreen, mimi nimekawia kwa muda. Nimekuwa hata mgonjwa hivi karibuni, but nilipona tu nilikwambianga, but mimi nakupenda tu bado. Sijua mzi wako yuko aje.
Wacha tu nifikirie, lakini umenipeleka sasa mahali pabaya kwa sasa kila mtu mama Nyasaye. Hey. By the way, ni sawa.
Doreen Adhiambo, what is the problem?
The problem is why? Kwani umefika wapi na niweke hapo Radio Jambo?
Si anakupenda jamani.
Hey. Ananipenda kitu gani? Sikiza, aliniambia Wakikuyu ni watamu sana kuliko Wajaluo.
Hivyo ndo alikuambia
Aliniambia Wakikuyu ni watamu sana, Wajaluo ni maji maji. So mimi nikawawachia hao Wakikuyu waishi nao.
Bwana Macharia?
Naam.
Unawezaje ambia mke wako kitu kama hiyo ndugu yangu?
Ai, hiyo ilikuwa tu ni hali jokes ambazo mtu anafanya. Hata kama nilisema si mimi namuomba tu msamaha. Unajua mtu anaenda anatamka by the time kama amekasirika ama maneno mengine ya jokes. Nachukulia serious.
Macharia, this is very serious. Hii unafaa kuomba msamaha kabisa.
Okay.
Unajua hiyo inachoma mwanamke vibaya sana kumwambia kitu kama hicho Bwana Macharia.
Sorry. Ni kweli namchoma, lakini
Alafu akaniambia ati ndio maana hata watu wa kwetu hawaolekangi.
Eh. Watu wa kwenye hawaolekangi.
Uliniambia hivyo ndio maana hata watu wa kwetu hawaolekangi. Hata nikienda huwezi kunitafuta, unaona? Hata kama haijalishi, hata kama mamangu aliwachana na babangu, unaona? Hiyo ilikuwa maisha yao. Mbona mimi uniingize hapo? Wewe aishi na Wakikuyu wako.
Kwa hivyo Adhiambo, Macharia uliongea, Macharia ulichoma picha ndugu yangu Macharia.
okay.
Ulichoma. Okay, Adhis.
Unaona, bado mimi nilikuwa nampenda sana. Lakini venye aliongea hivyo, ai, Mimi niligive up na mimi nikaondoka, na sahii niko mbali na siwezi rudi.
Uko mbali kwani uko wapi?
Nataka nirudi. Niko Nairobi.
Nairobi sasa ni mbali na Eldoret.
Mimi ni mbali sana.
Sasa Adhiambo, sikiza. Ndoa iko na mambo mingi, iko na changamoto mingi sana. Na kukosana mara ya kwanza, hiyo si ati mnasema ati ndoa inavunjika, kwa sababu utakosana na watu, ukikosana na bwana mwingine tena utavunja ndoa yako. Na unasikia bwana Macharia amenyenyekea, amekuja mpaka Radio Jambo, Wakenya karibu wote wanamsikiza, anataka msamaha umrudie kwa sababu anakumiss na anakupenda Adhiambo.
Why? Mamangu alikataa.
Kwani anaoa mamako?
Mimi sijui, lakini aliniambia Wakikuyu wanauanga watu. Kulingana vile aliongea hivi.
Sasa Adhiambo, surely wewe umeolewa na Macharia, nyinyi ni bibi na bwana, si mnafaa kuongea nyinyi wawili ambao mnapendana? Wazazi ndio wanaweza kukushauri, lakini uamuzi wa mwisho ni wako Adhiambo. Yes, kwa hivyo wewe na Macharia ndio mtaamua, si ndoa ni watu wawili eh? Wacha nikuulize Adhiambo, between me and you, bado unampenda Macharia?
Kidogo tu, si sana, kadot.
Atika dot ama ushapata mwanaume mwingine?
Kadot tu. Sijapata na sitaki.
Hujapata na utaki. Sasa Adhiambo, Macharia amekuja, amejieleza, amekuomba msamaha, yeye anakupenda. Kwa kweli si kitu rahisi mwanaume kuomba msamaha namna hiyo. Amefanya makosa na amekubali. Si umsamehe tu, mjaribu again.
Mimi niko na swali.
Ehe.
Kwani hii patanisho inakuwa serious?
Si ni serious, kwani unafikiriaga ni jokes? Yes.
Okay. Sasa leo ndio nimekuja kwa mimi.
Sasa ndio umekuja kuamini. Sasa Adhiambo, fanya hivi. Mimi kama ni wewe,
Wewe ni nani?
mimi ni ghost.
Gidi ama Ghost? Na Gidi ako wapi?
Gidi anaumwa, ni mgonjwa kidogo.
Oh.
Sasa Adhiambo, fanya hivi. Mimi nafikiria afadhali urudi kwa Macharia, mkae chini, muongee kama bibi na bwana. Kama ni
Mimi niko bado na swali.
swali gani Adhiambo yawa? Ai!
Umejua huyu mtu alinitusi matusi mingi sana, akaniambia sijui mara mimi ndio maana hata siwezi zaa. Ai, by the way, nikikumbuka vitu kama hizo, mi naona tu kila mtu akae siku yake.
Hapa ndio Adhiambo, watu waambiwa maneno mengi na bado wanasameheana. At least Macharia hajawahi kukuchapa, si ndio?
Alikuwa ananigonga.
Alikuwa anakugonga?
Alikuwa ananigonga kofi.
Serious.
Ako wapi? Alikuwa ananipiga.
Yuko hapa Macharia.
Halo.
Hebu jibu hiyo, ulikuwa na slap Adhiambo kwa nini?
Adhiambo mimi hata sikumchapa, ni kumuguza tu, hata sikupiga ati kofi.
Ama
Ilikuwa nimegonga.
Ni ile nikaa kumsalimia, unaona kusalimiana vile mtu anasalimiana.
ati ile kuna ile love slap pap kidogo tu, si ati ni uchungu.
Yeah. Yes.
Lakini but sasa mi sio kwangu, atafute tu mwingine amfanyange hivyo akimsukuma kwa ukuta.
Anyway, mimi nataka kumaliza patanisho kwa sababu time yangu imeenda sana. Adhiambo, unajua wewe sasa mtu amekuja kukuomba msamaha. Amesema kweli amekosa, amerealize mistake yake. Anataka mrudiane bwana Macharia. Sasa uamuzi wako ni vipi Adhiambo tukimalizia?
Sasa tangulie kusema, kwani mimi ndio nilipiga simu?
Haya, Macharia, hebu tangulia kusema unatakaje?
Mimi nilikuwa naomba Doreen, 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 Doreen. Mzuri, unaweza kuniambia tu iwezekani, iwezekani. Mimi kweli nimeomba, sikatai, nimekosa. Unaona kila mtu anakosa na anasamehe. Kwa maandiko imeandikwa mzuri, samehe mtu ambaye anakukosa, unaona. Lakini kurudia kosa ndio makosa. Si ati kumaanisha ati tulikosana ati tutakuja kosana tena, unaona. Na ukianza kuingiza maneno ya wazazi katikati, hiyo maneno inakujanga inachoma. Mimi niambie imechoma. Sisi hata wakati unasema maneno ya mzazi unamuingisha kwa ndoa, inaenda inachoma. The first of all, tukipatana na wewe haikuwa mtu yeyote mamangu ama nani, unaona? Tulikuwa wawili, unaona? Wakati unaingisha hiyo kitu inakuwa ngumu, unaona? Sasa anakuwa kuchoma pande na mimi nakuwa kuchoma pande, unaona ni mbaya, haiwezekani. Nataka kuona sisi wawili wenye tulijuana tukue.
Sawa, mimi kenye nimesema ya mwisho, mimi kwanza mimi babako, mamako, watu wa kwenu, akina Wangoi, si kama wananisikia, akina Wangoi, akina nani hawataki. Wewe endelea tu na life yako.
Sasa hata nikuulize.
Salimiane.
Sorry. Nikuulize. Unasema wakupendi au sio wamekuwa? Si mimi ndio nimekuwa, mbona unashindanilia na watu kama wakupendi? Si wakupendi, si unakaa kwako. Tuna move on.
Na kwa nini wewe usitafute tu Kikuyu?
What is wrong with you, Doreen? Nini mbaya na wewe?
Kitu mbaya na mimi, vitu mingi sana ni mbaya na mimi, hautaweza.
Eh. Sitaweza kwa nini? Kwani mimi siwezi kwa nini? Kwani wenye wanawezanga wanakaaje? Tu nisamee nisikize, nimekosa.
Kwani ukumbuki ile wakati nilikwambia unipe transport ukaniambia sisi wewe ndio ulinipea fare ya kutoka.
Hey, aya, tufanye hivi. Mimi nataka kumaliza hii patanisho, time imeenda sana. Adhis. Macharia kutumie fare, M-Pesa uende Eldoret mkaongee hii maneno.
Akijisikia hata.
Masha, denderani na mani, weto mabesha, sawa?
Oyo. Acha ndatu.
Weto mabesha cia M-Pesa, umesikia?
Ndatuma lakini.
ADHIAMBO amekubali atarudi, lakini wewe tuma pesa. Hiyo ndio mimi nimemaliza hii patanisho, ni sawa?
Okay, thank you.
Haya, this. Asante sana kwa kuongea na jambo. Da.
Mazungumzo ni dawa ya roho.
Wa.